Kenya. Nyinyi ilikuwaje mkapata uraia pacha?
Nchi au taifa linafaidika vipi na uraia pacha?
Okay. Tangu uraia pacha ufunguke, mabenki nyingi, hakuna benki sasa nchini Kenya ambayo haina kitu kinachoitwa diaspora account.
Diaspora thing.
Karibu Celeb Africa, naitwa Patrick Newman kutoka Washington DC na mwenzangu hapa ni Bella Bandio kama kawaida kutoka Kwanza Production, na leo tuna mgeni kwa sababu tunazungumzia swala ambalo ni very sensitive kwa Watanzania, kwa sababu tumekuwa tukijiuliza siku nyingi sana kuhusu swala la uraia pacha, na leo tuna mtaalamu ambaye ametoka 254, watatuambia walifanikiwa vipi kufanikiwa kupitisha swala la uraia pacha, madhara yake ni yapi, faida zake ni zipi, na taifa kwa ujumla wanafaidika namna gani kupitia uraia pacha.
Yep.
Na nadhani Watanzania wengi ambao tumekuwa katika huo mchakato tuna maswali mengi na kutaka kujua kwa nini, kuna madhara yapi na kuna faida zipi katika uraia pacha. Na leo tuna mtaalamu ambaye atazungumzia hayo. Bandio, niambie,
Yep. Tupo.
mgeni umemleta wewe?
Yeah, nimemleta mimi, lakini kwanza tuanze kwa kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika channels zote ambazo mnakuwa mmefuatilia. Ni vizuri kusikia namna ambavyo mazungumzo ambayo yanafanyika ndani ya Celeb Africa yanaweza kuwagusa na pia kuwaweza kuwanufaisha. Sisi kwetu ni zaidi ya kazi kufanya hivi. Tumesema kwamba tuna majukumu matatu: kuelimisha, kuburudisha na kushirikisha. Na tukiona yote yanatendeka, tunajua kabisa sehemu ya kwanza ya mafanikio inakuwa imefikiwa. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao mnaendelea kufuatilia kipindi, na kama ilivyo desturi, acha maoni hapo kadri ambavyo utaweza. Na kama ambavyo amezungumza Patrick, leo tunataka kuzungumza kitu chenye utata sana na pengine kitu ambacho kina ukinzani na upinzani. Unajua wapo ambao wanakikubali sana na wapo ambao wanakipinga sana. Wapo ambao wanakipinga bila kukielewa na ambao wanakikubali bila kukielewa, na kinyume chake ni sahihi. Tunazungumzia swala zima la iwe ni uraia pacha au hadhi maalum, ndio ambacho tunakwenda kugusia. Lakini sasa tukaona tuwashukuru wale ambao kwa bahati nzuri wamo ndani. Unajua Bob Marley alipata kusema who knows it feels it. Yaani ukijua ndio unaweza ukaihisi vile vile. Sasa wapo watu ambao walipigania wakaweza wakaipata, waje tuambie kwamba walichokitegemea ndicho wanachokipata. Studio tuko na Bwana Ali Badawy, mjukuu wa Masai, mteule. Karibu sana.
Asante sana, asante Bandio.
Kwa mara ya kwanza ndani ya Celeb Africa, karibu na tumefurahi sana kuona wewe.
Na mimi nafurahi sana pia kuwa hapa ndani ya Celeb Africa. Nimekuwa nikipaona tu pale ndani ya YouTube na leo nimo ndani uwanjani, nimefurahi sana.
Aha. Na 254 ndio zip code ya yeah, lakini kitu kinapatikana na 294 ndani ya DSTV.
Yeah, Kenya.
Unajua, kwa hiyo vinarandana.
Yes. Nadhani Kenya, East Africa wote wana nafasi ya tunaonekana nchi 39 Afrika na Mashariki ya Kati huko East, na Middle East. Kwa maana hiyo, kwa sababu tunaonekana kupitia Clouds Plus, kupitia Kingamuzi au DSTV channel yao na 294, so 294 DSTV kila Jumamosi saa 12 saa za Afrika Mashariki, saa 12 6 PM.
DSTV 294 254 ndo alikotoka mgeni wetu. Tuanze na Bwana Ali, maana ni mara ya kwanza ndani ya studio, lakini pia ni mara ya kwanza ndani ya show. Kwa hiyo kuna watu ambao kidogo, kwa ufupi sana, mtu akisema kwamba Ali Badawy ni nani?
Ali Badawy, kuna wale ambao wananijua kama Mteule na wengine wananiita mjukuu wa Masai. Yeah. Lakini mimi ni mzaliwa wa Kenya. Ni mtu ambaye nimeishi hapa nchini Marekani kutoka mwaka wa 2003. Na tuko katika mchakato wa kuhamasisha Wakenya wafuatilie mambo ambayo yanaendelea Kenya na mambo pia yanaendelea huku. Sasa ndo hapo tukaanzisha ile show yetu The One Mic Show, ambapo tuna ushirikiano mkubwa sana na Mubelwa Bandio pale Kilimanjaro Studio, ambapo tunazungumzia mambo yetu ya Kikenya inavyotuhusu sisi wanaoishi hapa na mambo ambayo yanaendelea Kenya ambayo yanatuhusu pia sisi tunaoishi hapa. Sasa huwa tunagusia masuala ya siasa, masuala ya michezo na masuala pia ya burudani.
Okay.
Kwa mtu ambaye angependa kufahamu kuhusu One Mic Show kwa dakika moja tu, kipindi kinarushwa saa ngapi, na katika mfumo upi ambao mnapatikana?
So tunapatikana kwa www.onemicshow.com, na kwa wengi wanatupata ndani ya Facebook, pale ndo sisi tunapeperusha show yetu live, Facebook live The One Mic Show, na One Mic iko spelled kama one word.
Facebook Live.
The One Mic Show utatupata pale, na tunapeperusha show yetu kila Ijumaa kuanzia saa 2 usiku 8 PM hadi saa 5 usiku 11 PM.
This is the only show that discusses serious things and
Serious things in a funny way and funny things in a serious way.
Haya, sasa turudi kwenye kesi ambayo imetuleta leo, ambapo ni swala la uraia pacha.
nope.
Tunavyojua, Imekuwa ni swala ambalo kwa nchi nyingi watu wengi, I mean, siongee kwa niaba ya Watanzania au nchi ambazo hatumwakilishi mtu yote, tunaongelea feelings zetu na jinsi gani, which road should we take to get to where we want to be, na vipi vigezo vipi vinatakikana na nini kinatakiwa kifanyike ili kufanikiwa.
Yes. Hatumwakilishi yeyote.
Kwa maana hiyo ni muhimu sana kuwatafuta watu ambao wamepitia hiyo njia na wakafanikiwa, watuambie madhara yake, watuambie faida zake vile vile, ili tusaidie wengine ambao tuko katika mchakato, tujiandae, tujue kwamba bwana, sikiliza, hii njia madhara yake ni haya na uzuri wake ni huu, ili ujue, kwa sababu tunakwenda tu hatujui.
Ndio kwanza kumekucha. Yep. Lazima utambue njia gani itakufikisha wapi na lini.
Yeah.
Maana zipo njia ambazo ni fupi sana lakini kuzipitia zinaweza kuwa na maumivu zaidi. Zipo njia ambazo zinaweza ikawa ndefu lakini ndio salama zaidi. Yapo mapigano, machangano, na uzuri ni kwamba wenzetu wa Kenya na sisi tofauti zetu kimtazamo ni ndogo. Tunafanana katika vitu vingi, kitamaduni, kimila. Kwa hiyo hata bunge letu ukisikiza baadhi ya maoni unaweza kuona kwamba tuko katika mambo ambayo yanafanana. Na ndio maana tukasema kwamba ngoja tuje hapa sasa tuangalie. Lakini zaidi unapozungumzia swala la uraia pacha ama hadhi maalum, kwamba special status, hivi ni vitu ambavyo zaidi vinahusu watu wa diaspora. Sasa hivi kidogo kuna mchakato umekuwa na haya. Turudi kwa Kenya. Nyinyi ilikuwaje mkapata uraia pacha? Kwa sababu katika record, kwa record tunatambua kwamba rais alipata kuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki alisema kwamba hili haliwezekani na lisingetokea. Lakini sasa mnalo. Vipi mliweza kupata uraia pacha ila rais alisema kwamba hili halitotokea?
Yeah, na uraia pacha imekuwa ni safari ndefu, na la muhimu nataka kueleza Watanzania na watu wengine wote ambao wanataka kushughulikia mambo ya uraia pacha, ni safari ndefu, na hadi leo japo tumeipata bado tupo safari, na nitaeleza hapo baadaye.
Okay.
Uraia pacha, kabla hata tufike kwa Rais Kibaki kusema kwamba tuweze kupata uraia pacha, uraia pacha mara ya kwanza kwa kujua kwangu, kwa tangu nianze kufuatilia like siasa ya Kenya nini nikiwa mdogo, kwa mara ya kwanza ilipotajwa ilikuwa ndani ya bunge mwaka wa 2001. Mbunge wa Lagdera Mohamed Shidia ambaye leo ni balozi nchini Botswana.
Nchini Botswana.
Alikuwa ni mbunge wa Lagdera wakati huo, ndo kwa mara ya kwanza alitoa azimio ya kurekebisha sheria ya uhamiaji nchini Kenya ili kuwezesha watu kupata uraia pacha. Na ilikuwa ni jambo ambalo kwamba watu wengi hawakuwa wameliwazia wakati huo, hawakuwa wamelitilia maanani, lakini ni jambo ambalo lilijadiliwa ndani ya bunge, halikupita kwa wakati huo. Kuna wale wabunge ambao walisema hii itahitaji urekebishaji wa katiba, hatuwezi tu kurekebisha sheria fulani. So haikupita wakati huo, lakini ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo wakati huo ulikuwa nataka kutambulishwa kama mabadiliko tu ya sheria, haikuwa kwamba wakati wa kuifumua katiba nzima, hapana.
Haikuwa wakati wa kufumua wakati mzima.
Okay.
Utakumbuka mwaka 2001 Rais Moi bado alikuwa madarakani. Na huyu mbunge alikuwa ni mbunge wa chama cha KANU.
Okay.
Na hii hoja yake ilikuwa kuna watu wengi walisupport, watu wa kutoka opposition na nini, kuna watu na kuna wabunge wengine ambao kwamba waliipinga, lakini haikuweza kupitishwa. Lakini kwa mara ya kwanza on record katika Hansard ya bunge, ile ndo mara ya kwanza.
Hiyo ndio mara ya kwanza.
Sasa tuje kidogo mbele hadi mwaka wa 2003. Utakumbuka 2002 tulikuwa na kura ambao kwamba Kibaki ndiye alinyakua ushindi na akaalikwa Marekani akiwa ndo rais wa kwanza wa kutoka Afrika kualikwa katika administration ya George W.
Akaanga kwake.
Bush.
Yep.
Yeah. Alikuwa ndo rais wa kwanza wa Afrika. Alikuja hapa kwa mwaliko rasmi na akapata nafasi ya kukutana na Wakenya.
Tano wa Kenya.
Na alipokutana na Wakenya kuna jumuiya moja wa Kenya inaitwa Kenyans Community Abroad, KCA, ambao walitoa ombi, waliandika ombi rasmi kwake kuhusu uraia pacha na akapokea.
KCA.
Na alipotoka kutoa hotuba kwa Wakenya,
Kwa chanzo sio hata bungeni, ilikuwa ni Wakenya ambao wanaishi hapo ambao walileta hiyo ombi.
sasa bungeni ilikuwa mwaka 2001.
21. Hii sasa ni 2003 sasa.
Ilikuwa ni mwaka 2001, sasa ni mwaka 2003.
Kwa tayari ilishazungumzwa kule, haijapatiwa ufumbuzi, ndo kaja sasa Marekani.
Lakini kipindi hicho wakati nazungumza bungeni ilikuwa ni enzi za Rais Moi.
Enzi za Rais Moi.
Sasa ndio tumepata rais mpya kutoka upinzani.
Sasa watu wamepata nguvu, tumepata rais mwingine, labda hapa tuna uwezekano wa kupata uraia pacha. Sasa hiyo KCA ikatoa ombi lake rasmi, lakini katika hotuba yake Kibaki akakataa, akasema huwezi kuwa na guu moja huku na guu moja kule, ni wewe uchague.
Nilisoma hiyo nani, nimejumlisha pia na ambaye yameongelewa Tanzania pia kumekuwepo na hizo feelings kwamba mnataka kula huku na huku.
Nataka kula huku kuna huku. Yeah.
Sasa Hebu endelea kwanza afu nitakuja
Sasa unaona hiyo hapo sasa Kibaki kukataa ndo ikawa kama neema kwa watu wana diaspora, kwa sababu ndo ikapatia watu msukumo wa kuanza kueleza watu wengine zaidi kwamba hili ni jambo muhimu.
ya kufuatilia
Wakaenda wakakusanya kesi, wakakusanya saini zaidi ya 10,000. Na huu sasa ni mwaka wa 2003. Wakakusanya saini zaidi ya signatures kama 10,000.
watu wengi.
Ilikuwa ni kwa njia ya email, maana kipindi hicho WhatsApp hamna, kwa hiyo hatuna zile link za.
Sasa unajua hapo ndo hata mimi sina uhakika kwa sababu ilikuwa ni kitambo sana hiyo hapo.
Yeah.
Sasa hizi sijui kama zilikuwa signatures zile za kuandika kabisa ama change.org, sijui kama kulikuwa na change.org wakati huo.
Nachomaanisha hapa. Kwa sababu kwa namna yoyote ile ukumbuke kwamba kama waliweza kufanya hivi mwaka 2003, kipindi cha dial up, unajua kipindi kile unaamka unaingia, ukifungua internet unaenda kwanza kuoga, ukirudi ndo unakuta imesha connect.
Yeah.
Wakati wa AOL
Yani kama wameweza kufanya enzi hizo kuja kufikia sasa hivi, hapo ina maana walifanya effort kubwa sana.
walifanya effort kubwa.
Kwa kusanya watu wote.
Yeah, na hii kukusanya hizi signature ndo iliwezesha, kulikuwa na kongamano. Unajua tayari watu walikuwa washaanza kuzungumzia kuhusu kubadilishwa kwa katiba la Kenya. Na kulikuwa kutakuwa na kongamano mwaka wa 2004. Sasa hizi signatures ambazo walizokusanya ndizo zilizowezesha kwenda na kufanya ile kama kuwashawishi kwamba tunahitaji wajumbe wa kutoka diaspora wawe pale ndani. Na kuna wajumbe wawili wa diaspora wakatumwa, wakakubalika, na diaspora ikatuma wajumbe wawili, John Maina na kuna Muraguri, sikumbuki jina lake la mwanzo. Lakini kuna watu wawili kutoka diaspora ambao walitumwa na hiyo hoja, na hoja muhimu zaidi ilikuwa kuwashawishi wabunge na wajumbe wengine wote katika lile kongamano kuweza kukubali hoja hii ya uraia pacha.
Au wote wawili walitoka Marekani, au mmoja alitoka Marekani mwingine Ulaya, mmoja Marekani mwingine wapi, na waliwakilisha mawazo ya Wakenya wote, au kwa sababu ya mawasiliano na vitu ikawa ngumu ikaonekana kama mawazo ya Wamarekani peke yao?
Hao wote ni wa Marekani. Unajua wakati huo mchakato yani wa mambo ya diaspora zaidi ilikuwa inatoka Marekani.
Marekani.
Yeah. Hii organization ilikuwa ni ya Marekani. Kwa hivyo mimi nitasema kwa kweli ilikuwa ni watu wa Marekani.
Okay. Tuseme tu kwamba yani swala hili ni swala tata, lakini unaanza kuona kwamba kama nilizungumza awali kwamba kuna vitu vingi tunafanana katika Kenya na Tanzania, na kati ya vitu ambavyo tunafanana ni hata harakati za kwenda kusaka ule uraia pacha. Unaona kwamba tulifikia, na nafikiri hata na sisi kama Tanzania tuliweza kufikia hapo, lakini sasa tunakuja kukueleza ama tunakuja Ali aanze kutuambia baada ya kukusanya hapa nini kilifuata. Hilo ndio ambalo anakuja kujibu hivi sasa Ali Badawy. Tukingali pamoja katika Celeb Africa, sehemu ambayo tunashirikisha katika mambo mbalimbali, na leo tunazungumza pamoja na mambo mengine, hii swala uraia pacha na hadhi maalum, na tumekuwa na maelezo mazuri tayari kutoka kwake Ali Badawy. Kati ya mambo ambayo ameweza kuzungumzia ni vipi ambavyo Kenya waliweza kupata uraia pacha, ila hali rais alipata kusema kwamba hii haiwezekani. Kwa hiyo tumekwisha kwenda baada ya Rais Moi kwa mara ya kwanza, tukaja kwenye bunge, haikupita, akaja akachaguliwa Rais Mwai Kibaki. Kaja hapa, alipofika hapa akasema kwamba hakuna guu moja huku wala guu moja huku. Watu wakasema sasa tuamke, na wakatambua kwamba huu ni wakati ambao wanatakiwa wafanye jambo. Na kati ya mambo ambayo walifanya ni kuwapeleka wadau bungeni. Walipofika wakina Maina, nini kikafuata?
Haikuwa bungeni, ilikuwa katika kongamano.
Kwenye kongamano.
Ilikuwa katika kongamano, lakini kongamano ilijumuisha wabunge, ilijumuisha madiwani kadhaa na ilijumuisha wanaharakati, na ilikuwa tuna watu tofauti tofauti ambao walikuwa wamechaguliwa kutoka sehemu tofauti za Kenya, kutoka fani mbalimbali.
Yes, ni katika kongamano.
Sasa na diaspora ikapata nafasi ya kuwakilishwa pale, na pale ndipo wakaleta hoja yao, wakaweza kushawishi wabunge na wajumbe wale wengine wote ambao walikuwa wamehudhuria kongamano lile. Na ni kama waliohudhuria wote walikubaliana na kina John Maina na Gichane Muraguri ambao ndo walikuwa wanawakilisha diaspora pale ndani ya kongamano. Hii ni mwaka wa 2004. Ndio ilikuwa kongamano la kwanza la kubadilisha, si kurekebisha, la kuibadilisha katiba ya Kenya. Na utakumbuka mwaka wa 2005 kulikuwa na kura ya maoni kuhusu mapendekezo hayo. Hiyo kura ya maoni ya kwanza watu waliikataa kwa sababu kuna vipengele fulani ambazo watu hawakuwa wamependelea. Kwa hivyo watu wakaikataa. Tukarudi kupiga kura tena, ilikuwa ni mwaka wa 2010 na ndio ambapo ikapitishwa. Na ile swala la uraia pacha ilikuwa pale ndani bado na ikapitishwa, na kutoka hapo ndo Wakenya wakakubalika, Wakenya ambao walikuwa na uraia kutoka ughaibuni wakakubalika kama Wakenya. Kwa sababu utakumbuka katiba ya hapo awali ya Kenya ilikuwa pindi utakapochukua uraia wa kigeni, papo hapo umepoteza uraia wako wa Kenya. Hiyo ilikuwa ile katiba ya awali.
Ambayo ni kama Tanzania, yeah, kama nchi nyingi tu.
Kama nchi nyingi tu.
Sasa tumepata historia kidogo kuhusu Nini kilifanyika mpaka mchakato mzima mpaka kuanzia 2000 mpaka 2010 ndio ikaja kutoka.
Mchakato.
Ni kama miaka 10 hivyo ambao watu walikuwa consistent mpaka ikafikia.
Miaka 10.
Namba tuongelee faida. Nataka tuongelee faida ya dual citizenship au uraia pacha kwa Wakenya. Nchi au taifa linafaidika vipi na uraia pacha?
Okay.
Kwa sababu kuna hizi feelings kwa watu wengine kwamba nyinyi mnatunyonya, nyinyi mmepata huko alafu mnakuja na nyumbani mnapata.
Unakuja na huko.
Kuna hizo opportunity za kazi, kuna opportunity za biashara, nyinyi tayari mko expose huko, kwa hiyo mkija na michongo mnakuwa mna nani wenyewe kwa wenyewe, na sisi ambao tumekaa huku nyumbani hatupati michongo kama, kwa sababu hatu expose kama mlivyo.
Yeah.
Taifa linafaidika vipi, na je hao wengine wako nyumbani wanalichukuliaje?
Okay. Tukitaka kuangalia kwanza faida za uraia pacha, unajua Kenya tulipata uraia pacha mwaka wa 2010, kwa hivyo ni miaka 10 pekee. Kwa hivyo ni vigumu kuweza kutathmini kwa uadilifu, yani ni faida gani ambayo Kenya imepata. Lakini kwa mambo tu ambayo kwamba tayari tushaona tayari, kuna swala la account, kufungua account Kenya. Mabenki nyingi tangu uraia pacha ufunguke, mabenki nyingi, hakuna benki sasa nchini Kenya ambayo haina kitu kinachoitwa diaspora account.
Diaspora bank.
Na sasa Wakenya wengi ambao walikuwa na hofu ya kuweka pesa zao nchini Kenya wana account. Leo Mkenya, mimi nitakwambia ni kati ya Wakenya watatu mmoja ana bank account kule Kenya. Na ujue pesa zikiwa kule Kenya inamaanisha benki inaajiri watu zaidi, na kuna mambo mengi ambayo benki inafanya kuajiri watu nchini Kenya. Kwa hivyo hiyo tayari wanapata hela za kigeni.
Pata hela za kigeni vile vile,
Hiyo tayari, na hii ni savings tu hii hapa, hata hatujafika mambo uwekezaji ama nini, ile tu kufungua account kuna kiasi fulani cha pesa naweka pale, kwa sababu sasa mabenki iliruhusiwa kuja hapa kuja kuwatafuta wateja, kwa sababu tayari diaspora tulikuwa tumeruhusiwa kuwa na hiyo dual citizenship au uraia pacha kwa Kiswahili.
Uwekezaji.
Sasa hiyo ni faida moja hapo ambayo tunaangalia. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa brain gain. Kwa kizungu, sijui kwa Kiswahili tutasemaje brain gain, kwa sababu kuna brain drain ile kwamba hizi mataifa kama Marekani wanakuja wanachukua wataalamu wetu wananyonya, lakini sasa kuna brain gain ambapo sasa watu ambao walikuwa wana
Yeah. Wanachukua. Yes.
taaluma.
passport za Marekani, passport za Uingereza na za wapi, na wana taaluma fulani, walikuwa bado na hofu ya kurudi kule Kenya kwa sababu walikuwa yani ilikuwa yani ulikuwa utaingia pale kama expatriate, huingii pale kama Mkenya. Sasa walikuwa wana hofu na nini. Sasa wengi, kuna watu wengi baada hii kufunguliwa, baada ya uraia pacha kufunguliwa, kuna wengi ambao walirudi, madaktari, kuna mawakili, kuna mainjinia, kuna watu tu mbalimbali ambazo mataifa yetu inahitaji, waliweza kurudi. Na sasa kwa urahisi pia serikali inaweza kuja na ikasema kuna mtu katika taaluma fulani ambaye tunamhitaji, hapatikani Kenya, lakini wanajua kuna Mkenya fulani nchi fulani ambaye anafanya hii kazi, wanaweza kuja. Na kuna watu ambao kuna wapo ambao kwamba wamekwenda kwa
Wapo ambao wamekwenda.
Kwa taifa linafaidika pia na taaluma nyingi ambazo zinarudi nyumbani kwa ajili ya kuendeleza
Yeah.
sekta mbalimbali.
Ya, na muhimu pia tuangalie nchi kama Ghana kwa mfano, kwa sababu Ghana wao walipata uraia pacha mwaka wa 2002. Mwaka jana walikuwa na kitu ambacho ilikuwa inaitwa the year of return, miaka 400 tangu utumwa uanze. Sasa walikuwa wanataka watu wenye asili ya Kiafrika kutoka sehemu ambazo si Afrika, walikuwa wanawakaribisha kurudi.
Walipata Wamarekani weusi wengi sana, nilifuatilia.
Walipata Wamarekani weusi wengi sana, na kuna wale pia ambao walipokea uraia wa Ghana.
Na
Kuna wale ambao walipokea uraia. Kwa hivyo hii si kwa faida ya sisi wazaliwa peke yake. Hii pia ni kwa faida ya mandugu zetu ambao kwamba wametoka Marekani na sehemu zingine ambazo si za Afrika.
Rita Marley ana maskani Ghana, mke wa Bob Marley. Tuendelee.
Hapo basi. Na Ghana imefaidika kwa njia kubwa sana ya hii year of return.
Na anaishi kule. Yep.
Imefaidika kwa njia kubwa sana, na ni jambo ambalo kama sisi Kenya kwa mfano tunafaa tuliangalie na tuliige. Na inshallah Tanzania mkiweza kufikia pale ambapo mtapata uraia pacha, Ghana pia ni sehemu ya kuenzi.
Na tutafika tu.
Kuna mfano mmojawapo wa mwanamuziki Akon ambaye aliamua kurudi nyumbani na kwenda kujenga mji. Amepata wawekezaji huko California, na Taifa la Senegal wamempa sehemu, eneo kubwa sana huko Senegal ambako inajengwa Akon City.
Yeah. Yes. Yes. Mjinga.
Kwanza alianza kutengeneza nini inaitwa kuna mradi wa umeme vijijini, alafu baada ya hiyo ndo sasa hivi anajenga. Kwa hiyo kuna faida kama unavyosema ya wawekezaji wanakuja nyumbani. Sasa swala la wale wazawa kusema kwamba wananyonywa, je, limetokea? Na kama limetokea ni kwa kiasi gani na mlifanyaje? Mnatatua vipi? How do you adjust hiyo kitu? Kwa sababu wazao wengine wanasema kwamba okay, nyinyi mnaokuja mnachukua hizo opportunity ambazo wao wangechukua, kwa sababu nyinyi tayari kama mlivyokuwa exposed, mlivyokuwa na brain, mna nani, wao wanahisi kwamba mnaochukulia opportunity zao. Lile limetokea
No, wazawa kusema kwamba wananyonywa mara nyingi huwa ni wamekuwa kama victims wa propaganda.
siasa.
Kuna propaganda nyingi za kisiasa ambazo zinatoka kule, ambazo zinasema kwamba watu wakipata uraia pacha watakuja kama wakianza kufanya kazi za ujasusi ama kuleta uchochezi na nini. Na si kitu ambacho tunawaambia ni kwamba hauhitaji kuwa na uraia pacha kuanza ujasusi na uchochezi. Yeah.
Unaweza kama Mkenya
Unaweza kuwa Mkenya tu na wewe mwenyewe ukawa jasusi na mchochezi. Sasa kwa wengi ambao wanaorudi Kenya, wanarudi kibiashara, kiuwekezaji. Kwa hivyo ukirudi kibiashara na kiuwekezaji, wewe unaajiri watu. Kwa hivyo unawanufaisha watu. Kwa hivyo hivi na watu wengi ambao kwamba wana jamaa zao, na ni karibu kila mtu Kenya wana jamaa ughaibuni, iwe ni Marekani au Uarabuni au hata Uingereza. Kwa mara nyingi watu wanajua watu wakirudi kule nyumbani wanawekeza either katika mashamba au katika mijengo au katika tu biashara mbalimbali ambayo inawaandika watu kazi. Na kwa kufikia sasa watu wengi wanajua ukweli. Watu wengi wanajua ukweli, isipokuwa kuna wanasiasa na kuna hao mabloggers wa wanasiasa wakati mwingine wakitaka kuchanganya changanya watu, kupotosha watu, ndo wanaanza kuleta hii dhana.
Unayumbisha.
Lakini kwa watu wengi Kenya wameunga mkono swala la uraia pacha kufikia sasa.
kutoka East Africa, samahani, kabla kutoka East Africa, Kenya ni nchi ya kwanza ambayo inaingiza kipato cha pesa za kigeni kwenye taifa la Kenya.
Endelea.
Je, hilo tunaongelea watu ambao wanafanya nani siasa za uchochezi ambazo wanapotosha jamii. Je, wanaendelea wanalitambua hilo kwamba Kenya yes.
Nazungumzia remittances.
Wanalitambua hilo au bado wanaziwa? Kwa sababu ile inajulikana. Ukienda kwenye Google utaangalia hela za kigeni kuingia Kenya, diaspora ni inazidi wizara zote kwa kuingiza pesa.
Inazidi utalii, inazidi kahawa, inazidi wanafahamu vizuri sana.
Yes.
Wanafahamu vizuri sana, wengine wao hata tunawajua. Tukienda Kenya tunakutana na wao, wanafahamu vizuri sana na wanatuambia wao kweli wako katika biashara yao pia. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linafahamika na watu wote, watu wengi sana nchini Kenya wanalifahamu. Kwa hivyo si jambo ambalo kwamba halijulikani, ni kitu ambacho kinajulikana. Na hata ukienda vijijini utaona kama buildings huku utaambiwa ilijengwa na fulani kutoka Minnesota, utaambiwa haya magari ni ya fulani kutoka California. Hata mpaka vijijini, si Nairobi peke yake na Mombasa. Ukienda hata vijijini wanajua tayari kabisa umetoka sehemu gani, wanajua hii mjengo huu ni wa nani, ametoka sehemu gani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaeleweka vizuri.
Uwekezaji tosha kabisa.
Yeah, ni kitu ambacho kinaeleweka vizuri sana.
Kama umejiunga nasi leo, karibu. Hii ni Celeb Africa tena, tunakutana nawe hapa. Kama una DSTV 294 ndio channel, na muda ni saa 12 kamili siku ya Jumamosi. Tunakuwa hapa kuweza kuzungumza yale ambayo yanatuhusu sisi. Kama tulivyokuambia, hatuleti ma celebrity wa Kiafrika hapa, tuko hapa katika kucelebrate Africa kwa namna yoyote, katika yale ambayo yanatokea ama yale ambayo tungependa yatokee, na ndio maana tunakuwa tukizungumza mada mbalimbali ambazo zinahusu swala hili. Na leo tunaangalia swala zima la uraia pacha ama hadhi maalum, na tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika pande mbili ambapo hawakuwa nayo, wakaitamani, wakaipigania, wakaipata. Miaka 10 tangu waipate hivi sasa, kuna vitu gani ambavyo wanazungumza, na ndio hapa tuko hapa kuweza kuangalia pengine hii inaweza kutusaidia na sisi kuweza kujenga njia kuelekea kule ambako tunataka. Lakini sasa natambua kwamba mwaka 2000 mpaka 2010 kulikuwa kuna mategemeo mengi sana kuhusiana na tukipata uraia pacha kuna hiki, nitarudi nyumbani, nitafanya hivi, nitaweke ule wepesi wa uraia pacha. Haya mambo yamefanikiwa au yamekuwa tofauti kidogo na mlivyokuwa mkitegemea?
La kwanza, na lile ambalo watu wengi ambao wanasafiri Kenya watakueleza ni kwanza usafiri, ile hali ya usafiri. Unajua Kabla ya kupata uraia pacha, Mkenya alikuwa akisafiri ana passport ya Marekani anatatizika kwa sababu huwezi kutumia passport yako ya Kenya kusafiri kwa sababu utaingia nchini Kenya, lakini wakati wa kuondoka watakuuliza unaenda wapi? Unaenda Marekani, haya, green card iko wapi? Visa iko wapi? Sasa hapo itabidi utoe passport yako ya pili, ujue pale tayari
Umeshavunja sheria.
ushajitangaza kwamba umevunja sheria. Sasa wakati mwingine walikuwa wanaacha watu wapite, lakini kuna watu ambao passport zao zilichukuliwa pale katika airport na hata katika embassy. Sasa ukakuta Wakenya wengi wakisafiri walikuwa wanatumia passport zao za kigeni, inabidi ulipe visa. Ukiingia Kenya unalipa visa, ilikuwa sijui kama ni dola 50 ama sijui ilikuwa ni pesa ngapi.
Nafikiri Kenya, yeah, Kenya kama sasa.
Ilikuwa inabidi kulipa visa kuingia nyumbani. Sasa hiyo hapo ni jambo ambalo limebadilika sasa. Kwa sasa ukiingia, unaingia kwa ustaarabu na passport yako ya Kenya. Na akikuuliza kama una passport nyingine pia unamuonyesha, na hata ukiondoka ni hivyo hivyo. In fact hawataki kugusa ile passport yako ya Marekani, wanapiga muhuri passport ya Kenya. Ukiingia Kenya, na hata kama umetoa pale, ukiondoka hawajaona kama una visa ama nini, wanakuuliza kama wewe ni wa kutoka Marekani, unaonyesha passport yako, wanaiangalia tu, hawaigusi, wanapiga muhuri ile passport ya Kenya.
Hivyo. Okay.
Yeah.
Kwa ya Kenya ndio inatumika wakati unaingia na unatoka.
Ya Kenya ndio inatumika wakati wa kuingia. Wakati wa kuingia una choice, kwa sababu ukiingia kama Mkenya na passport ya Kenya ni sawa. Ukiingia Kenya na passport ya Amerika, ikiwa umelipa visa hawatakuitisha passport ya Kenya, lakini ikiwa
Okay, ukiwa na passport ya Marekani alafu hujalipa visa, wanakuuliza kwamba hey, hauna visa imekuwaje? Unatoa ile ya Kenya ambaye ninarudi nyumbani nikiondoka na ukifika huku.
Bas.
Sasa achilia mbali hiyo bwana. Unajua ukishaenda kwa mfano kama Tanzania alafu nenda ufike pale alafu utake kupiga trip ya kwenda Zanzibar. Baba, kwa sababu sasa pale kama hauna kitambulisho cha NIDA na barua ya mjumbe kwamba umepoteza kile kitambulisho na kila kitu, gharama zake ni za kitalii.
Unaonekana wewe ni mtalii.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna gharama kubwa sana za kwenda kufanya mambo kule. Wakati mwingine kwa sababu tu eti hauna passport.
Na muhimu pia kujua Wakenya sisi tunaangaliwa kama watalii kule Tanzania.
I know. Tanzania. Yeah, well.
Tukienda kuvuka feri pale, feri ya Kilimanjaro, tunalipishwa rate ya mzungu.
Yeah, ndio achilia mbali hiyo. Mzaliwa wa Tanzania ambaye amechukua uraia wa hapa. Yaani ameishi Tanzania miaka 40, akaja hapa pap, akakaa miaka 2 akapata nani. Akirudi kule kuchukua ile Kilimanjaro kwenda Zanzibar, unalipishwa kama mtalii. Labda uwe na yeah.
Unalipishwa kama mtalii. Yeah.
Sasa labda uwe na ujanja kwamba bado una passport yako ya Tanzania ukachomoa ile ukamwonyesha, lakini nafikiri sasa hivi wanahitaji zaidi kitambulisho. Nayo ni shughuli.
Kabisa.
Alright, tarajia muda si mrefu tuweze kuongezea baadhi ya mambo mengine kuhusiana na vikwazo, kwa sababu tunatambua licha na uzuri uliopo katika yote yanayoendelea hivi sasa, yote masuala ya uraia pacha, bado kuna vitu havijakaa sawa. Nafikiri tunaweza tukavigusia hivi tuweze kutambua kwamba je, kuna vikwazo vyovyote. Kama ambavyo ulikuwa mzaliwa wa Kenya, ulikuwa na haki zote za kusema kwamba ningerudi Kenya nikagombea urais, nikagombea, nikaenda mashinani, wenyewe wanaita, nikagombea huko mashinani, nikawa mbunge, nikawa nani. Hata hapa Marekani kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu yoyote unaweza ukagombea na vingine huwezi mpaka uwe ni mzao. Kenya iko vipi? Hii inaweza kufanya na wewe ukaweza kutambua kwamba tutegemee nini hasa katika nchi kama Tanzania. Tutarudi muda si mrefu. Hii ni Celeb Africa na Itombela Bandio, mwenzangu ni Patrick Newman, mgeni wetu siku ya leo ni Ali Badawy. Usitoke.
Ni Celeb Africa, naitwa Patrick. Kama kawaida niko na Mbelo Bandio kutoka Kwanza Production na tunaye Ali Badawy, mtaalamu wetu wa One Mic Show kama tulivyokuambia hapo. Kama kawaida tunaendelea na mada ya leo ambayo inazungumzia uraia pacha. Tunafahamu ugumu wa uraia pacha kwa kama Watanzania, na tunachukulia mfano wenzetu wa Kenya ambao walifanikiwa kupata hiyo.
Yep.
Ila kila kitu ambacho kinafanyika kina uzuri na ubaya. Tunataka tufahamu changamoto ambazo Wakenya ambao ni raia wana uraia pacha wanapata hizo changamoto, kwa mfano katika masuala ya ajira, masuala ya siasa, masuala ya je, kuna ugumu wowote ambao una vikwazo vyote ambavyo unawekewa ukiwa raia pacha wakati unataka kurudi nyumbani kwenda kuchukua dola, kwa mfano unataka kwenda kuwania ubunge au
Ukilinganisha.
Aha.
vitu fulani. Je, kuna urahisi wowote au kuna vikwazo ambavyo mnakumbana navyo?
Ya katiba iliweka ilifungua uraia pacha, lakini iliweka vikwazo, na moja wa kikwazo hicho ni kuwania ubunge au kiti chochote ambacho kwamba ni la kupigiwa kura, kuwa rais, hata diwani, siku hizi tunaita wawakilishi ya hata madiwani, ile wanasema any elected office.
Hey, hata mjumbe wa Shina. Boss.
Kwa hiyo ukiwa diaspora ukirudi nyumbani kama una uraia pacha, wewe ni wa kuongozwa.
Huruhusiwi.
Labda kama ufanye hizi kwenye vikundi vya imani na vya michango. Yaani haya mambo ya kwamba utapigiwa kura
Yes. Unaweza kuwania kiti, lakini pindi utakaposhinda kabla ya kuapishwa inabidi uteme uraia wako.
inabidi uteme uraia.
Okay, unaweza ukawania isipokuwa condition ni kwamba
Yeah.
So subiri, sio kwamba inabidi ukane alafu ndo ugombee.
ukane uraia wa pili
Ah ah. Unaweza kuwania.
Nyinyi wazuri aisee.
Sasa kwanza na hii hapa ilipitishwa na
ili ukishindwa
Wewe ukishindwa
hii
unarudi zako.
what the heck?
ilipitishwa na mahakama. Pale mwanzo walikuwa wamekataa. Tume ya uchaguzi ilikuwa imekataa, ilikuwa imesema hata watu ambao kwamba wanataka kuwania lazima uteme kabla uwanie.
Kwanza uteme, okay, ndio nilichokuwa nategemea kwa siasa zetu.
Sasa ukitema kabla, sasa ukishindwa inakuwa
Ukishindwa sasa
Ndio hivyo sasa.
umepoteza kote. Ndio maana wazee wakasema kuna kote kote.
na fitna za kule usijui.
Yeah.
Guu moja huku, guu moja huku, hapana.
Waliona
Lakini mahakama ilipitisha. Unajua Kenya tuna mahakama ambazo hamna Tanzania, inaitwa mahakama ya juu ambayo iko juu ya mahakama ya rufaa, ndo kama Supreme Court hapa US.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunaita Tuna mahakama kuu iko chini ya mahakama ya rufaa.
Hamna mahakama kuu? Hamna mahakama kuu. Kwa mna mahakama kuu, ukitoka mahakama ya kuu unakwenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo mahakama ya rufaa inaweza kutengua maamuzi ya mahakama kuu.
Mahakama ya rufaa inatengua ambayo
Alafu mna mahakama ya juu.
ambayo ni Supreme
ndo ya mwisho sasa.
Ndio hiyo sasa, ndio kila kitu.
Na wanachopitisha sasa ni sheria.
Okay.
Sasa na ndo pale walipopitisha kwamba mtu anaweza kuwania, lakini pindi atakaposhinda kabla ya kuapishwa ndo ajiondoe.
Jiondoe. Fikiri hiyo ni nzuri. Hiyo naikubali.
Pindi atakapo, yeah, so unaruhusiwa kuwania, unaweza kwenda kuwania hata kama ni urais ama hata kama ni ubunge au hata kama ni ugavana, unaweza kwenda kuwania, alafu pindi utakaposhinda ndio unatema uraia wako. So hicho ni kikwazo kimoja. Alafu pia katika military, jeshi pia hauruhusiwi, na
Na kule pia unapelekwa depo, alafu ukikubalika ndo na nani, au kabla tu ya kujiunga inabidi uteme mmoja.
kule inabidi uteme.
kabla.
Yeah, kule inabidi uteme kabla.
Boss.
Kule kwa jeshi inabidi uteme kabla. Sehemu ambazo walizoruhusu watu wenye uraia pacha ni mahakama. Kama unataka kuwa jaji,
Oh. Unaweza kuwa jaji ukiwa na uraia wa nchi nyingine.
hata na Mtanzania unakuwa jaji Kenya, wanaruhusu watu wenye uraia pacha na watu ambao kwamba hata si wa Kenya
Hivyo.
Wow.
katika katiba mpya.
Okay. Kaching.
Yeah.
Hilo sasa
Yeah.
Yeah, hiyo nzuri.
nimejifunza leo.
Hiyo mpya nilikuwa sifahamu.
Okay.
Je, wajua?
Yes.
Ni katika mahakama fulani kwamba unapata tu katika mahakama, uwezi ukaenda mahakama kubwa.
Au unaweza kupanda mpaka Supreme.
Mahakama ya juu tena sina
Supreme Court.
No, mahakama hakuna, kulikuwa hakuna restriction pale, kulikuwa hakuna kikwazo. Unaweza kuingia pale.
like, ngoja.
Hata kuna time watu walikuwa wanasema inapasa tumweke mtu ambaye kwamba si Mkenya pale, ambaye hataonekana ametoka sehemu hili ama ametoka
Ana nika
Ili asiwe na utata,
kabila hili ama lile.
asina
asiwe na upendeleo.
Basi asiwe na upendeleo.
sawa sawa. Sasa unajua hii kuna ile mwaka 90 mwaka 95 nafikiri, kwa jamaa alienda akagombea, alitaka kwenda kugombea kuchukua nafasi ya kugombea kwenye chama. Akasema oh, tumepewa uhuru wa kwenda kuchukua fomu na kugombea, lakini sasa kuja kupata. Maana yake sije ikawa ndio yale yale kwamba wanakuambia una uhuru wa kufanya hivi, lakini kama umeshapata kupitia pitia ukaona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, au ndo zile stories za kwamba lazima kabla ya kwenda mbinguni ukate roho. Yaani unakuta kwamba una vikwazo ambavyo haviwezi kukupa nafasi, lakini lazima kwanza ukate.
Mbinguni utaenda, ila safari yake ndio kama lazima
Mi najua na hii labda niende nikague katiba za zamani. Hata katika katiba lile la zamani ilikuwa inakubalika kwa sababu tulikuwa na majaji wazungu.
Ilikuwepo. Inawezekana hata kwetu tunayo.
Kuna time tulikuwa na majaji wazungu kama kina Cecil Miller, kulikuwa na jaji pia alikuwa anaitwa Akilano Akiwumi wa kutoka Ghana.
Oh. Yes.
Kwa hivyo hii hapa ni jambo tu ambalo lilisogezwa katika katiba mpya ya.
Nitaenda kuichimba hiyo. Tukaichimba kwenye jiwe jua tujue kwamba hivi unaweza ukawa jaji wakati
Hivi hapa kama umesomea mambo ya sheria na nini na unataka kuja nchini Kenya, unaweza kwenda kama wametangaza kazi, unaweza kuja ukawa jaji kama
kama una
ukiwa na
Mtanzania.
ukiwa vigezo.
vigezo unapewa.
Unapewa, unaingia. Na sasa hapo pia ndo raia pacha, na pia katika tume la uchaguzi pia. Katika tume la uchaguzi, hizi zinaitwa independent commissions kwa sababu katika katiba mpya, tume huru.
Oh. Oh, ni tume huru hizo eh?
Katika tume zote huru unaruhusiwa kama una uraia pacha ama kama ni raia wa nchi tofauti, unaruhusiwa kuingia pale.
Hivyo.
So ndani ya IEBC, tume ya uchaguzi ya Kenya, wewe kama Mtanzania ukiona pale Kenya yani mambo ya kura imetushinda, unaweza kwenda ujiandikishe pale upate kazi.
Sasa kulikuwa kuna kitu hapa kwanza kabla hujaendelea kuhusiana na hiyo.
Utamu hiyo upati popote pale, tofauti na hapa Celeb Africa.
Kwanza nikugusie.
Exclusive nzuri sana hiyo. Sasa kwa hiyo Watanzania kwa sababu kuna hii ni off guard. Kuna Watanzania wengi ambao wanalalamika kwamba Wakenya wanakuja kuwachukulia kazi.
Kumbe kuna kazi.
Kuna kazi Kenya? Je,
Lakini mimi ndo kama nilivyosema, unajua huko unaweza kuona kwamba mtu yeyote anaweza akapata kazi, lakini priority ya kwanza ni wazawa.
na ambao sio watu wa uraia pacha. Sasa ukishaona hivyo hapo unajua kabisa kwamba unakuwa kwenye backbench na the chances watapata. Lakini kuna vitu ambavyo nataka nizungumze hapa kidogo, na hii sio je wajua, lakini katika kufuatilia nimegundua kwamba unaweza usiruhusu uraia wako wa wazawa kuwa na uraia pacha, lakini nchi ikajikuta kwamba inaruhusu watu wenye uraia wa nchi yako kuwa na uraia pacha. Kwa hiyo tunakwenda katika hii. Nikupe mfano kwenye nchi ya Croatia. Raia wa Croatia kuzaliwa nchini humo ama kwa mzazi mmoja ambaye ni raia wa nchi hiyo anaweza kuwa na uraia pacha. Lakini yule atakayetaka kupewa uraia wa Croatia analazimika kukaa na uraia wake wa kwanza. Kwa hiyo kama baba yangu au mama yangu mimi angekuwa ana asili ya Croatia, naweza nikakulia huko Tanzania, nikienda kule naweza nikapewa uraia wa Croatia, lakini hawanyang'anyi uraia wangu wa Tanzania. Kwa ni baadhi ya nchi ambazo zina uraia pacha, lakini uraia pacha ni kwa wale wanaokuja, sio walioko ndani. Ujerumani, Baraza la Ujerumani sasa limeruhusu raia wa Ujerumani kuwa na uraia pacha, lakini kuna kamtego hapo. Mswada huu unahusu Wajerumani vijana, maana hapo kabla raia wa Ujerumani waliozaliwa na wazazi ambao sio Wajerumani walilazimika kuchagua kati ya uraia wa nchi hiyo au uraia wa asili ya wazazi wao. Sasa unaweza ukapata uraia ukingali na uraia wa nchi nyingine. Panama hawaruhusu uraia pacha, lakini wakati wa kuapa kupokea uraia wao unatakiwa kutamka tu kwamba naukana uraia wa awali. Tatizo ni kwamba changamoto iko nchi ikiwemo Marekani hazitambui kauli hizi kama hatua thabiti ya kukana uraia wako. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba raia wa nchi nyingine ambazo zinakubali uraia pacha kama Marekani, ni rahisi wao kwenda Panama, maana nchi zao za asili zinakuwa hazitambui lile kano ama kanusho la uraia. Kwa ukifika pale hawakunyang'anyi passport, unasema kwamba ninakuwa raia wa Panama na ninaukana uraia wangu wa Marekani. Na ukija Marekani wanakuambia ile kauli uliyotoa wala haitushtui, haina maana.
Haina maana.
Nchi ya Korea ya Kusini hairuhusu raia wake kuwa na uraia pacha, lakini kama ilivyo kwa Croatia na Panama, wageni wanaotoka nje ya nchi hiyo hata kupita mpango wa uwekezaji wanaweza kuchukua uraia. Kwa hiyo hao ni wale ambao wewe bwana unaweza kuwekeza nchini mwetu, njoo tunakupa uraia na tukunyang'anye uraia mwingine. Sasa kuna sheria mpya kwamba watoto wanaozaliwa na wazazi wa asili nyingine wanaweza kuendelea kuwa na pasipoti zao za kusafiria ama pasi za kusafiria iwapo tu utaonyesha kwamba una nia kukaa hapo baada ya kutimiza miaka 22. Kwa hiyo umeona eh? Kwa kuna nchi ambazo zinaruhusu uraia pacha japokuwa sheria hairuhusu uraia pacha. Mwisho ni kugusia kuhusu Slovakia. Hawa nao hawaruhusu uraia pacha. Lakini kama umepata passport kwa kuzaliwa ama kwa ndoa kwa hiyo kwa maana kwamba wao unaweza ukipata passport umepata passport kwa kuzaliwa ama kwa ndoa, upo uwezekano kwa hiyo mtu anatoka nje amefika pale alafu ukaolewa na mtu wa Slovakia, hautolazimika kupoteza uraia wako wa awali, bali utapata uraia mwingine. Kwa ni baadhi ya changamoto ambazo tunaweza kuziona katika baadhi ya nchi ambazo haziruhusu uraia pacha, lakini zinao kwa namna moja ama nyingine. Tutakaporejea sasa tutamalizia na wito kwa diaspora. Hilo litakuwa ni swali kutoka kwangu. Tutaona nini ambacho Patrick atakuwa nacho kuhusiana na mchakato unavyoendelea, kwa sababu kula mambo ni kwamba Watanzania sasa hivi wameanza kujadili, wameanza kuelimishana, wameanza kuamka, na kwa kweli kuna mengi mema ambayo tunatakiwa kuyatambua kuhusiana na swala zima la uraia pacha na hata hadhi maalum ambayo inaitwa special status.
Hii ni Celeb Africa, naitwa Patrick na mwenzangu ni Mubelwa Bandio. Tupo na mgeni Ali Badawy.
Hii ni Celeb Africa kutoka Washington DC, tunapokuelimisha, kuburudisha na kushirikisha, na kama ambavyo tumefanya mara zote, tuko hapa kuleta zile mada ambazo tunaamini fika kwamba ziko hapa kwa ajili ya kuijenga jamii yetu. Tunasherehekea Afrika ya sasa na ile tuitakayo, Afrika katika jicho la diaspora. Ndiko hapa ambapo tunafanya, na siku ya leo basi unaweza ukaona kwamba tumekamilika. Mwenzangu kama kawaida ni Patrick Newman, lakini pia tuko na Ali Badawy tukiangalia kuhusiana na swala zima la hili kuwa watu kuwa na uraia pacha ama hadhi maalum. Na pamoja na faida zote ambazo tumezungumza, ziko baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana katika swala zima la kuwa na uraia pacha ama kuwa na makazi katika sehemu mbili. Swala la kwanza ni kwamba inasemekana unaweza ukakosa msaada thabiti kutoka katika nchi moja, kwa sababu hakuna nchi ambayo unaweza ukasema iko inawajibika na wewe kwa 100%. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo tutakuja kuona. Pia changamoto ya pili ni kwamba ziko baadhi ya nchi ambazo zinasema kama ukiwa raia ni lazima uhudumu katika jeshi, na kuna nchi ambazo zinasema kwamba ukiwa raia wa nchi yake huruhusiwi kuhudumu katika jeshi jingine. Kwa hiyo kama umetoka katika nchi hii ambayo hairuhusu kufanya huduma ama kuweza kuwa mwanajeshi katika nchi nyingine, ukapata uraia pacha katika nchi ambayo inakulazimu ufanye hivyo, basi changamoto ni kwamba unaweza ukapoteza uraia wa nchi moja, kwa sababu ama hautohudumu na hautokuwa raia, ama hautohudumu na hautokuwa raia katika nchi nyingine. Pia kuna suala la kodi, kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo zinasema kwamba, naamini hata Marekani pia, kwamba kama wewe ni raia wa Marekani alafu unafanya kazi nchini Tanzania bado utastahili kulipa kodi hapa.
Yep.
Kwa hiyo unapata zile kitu inaitwa double taxation, unakuwa unalipa kodi huku na kulipa kodi huku, lakini Mambo ambayo lazima wafikirie kwamba kama ukiingia katika uraia pacha basi utatengeneza kiasi cha kutosha, ulipe huku na ulipe huku, kwa sababu kote ni kwako. Lakini pia kuna swala jingine la mtu ulikuwa unapanga kufanya kazi, malengo yako yalikuwa wapi, mustakabali wako kikazi ulikuwa ni upi? Wapo ambao wanasema kwamba lengo langu mimi ni kufanya kazi katika serikali, na baadhi ya sehemu wanasema kama tayari unatumika katika serikali nyingine, kulingana na hadhi na kiasi cha usiri wa kazi ambayo unataka, unaweza ukaikosa, kwa sababu sasa unaweza ukawa kama wale wanaitwa double agents. Na kitu cha mwisho ambacho pengine si kwa umuhimu, lakini pia watu wanaweza kuwa wameshakifikiria, ni kwamba hii ni hatua ambayo inachukua muda mrefu, lakini pia inagharimu kuja kupata uraia. Sasa nilete swali hapa kwa panel yangu hapa, chochote katika haya ambacho unaweza kuwa labda umekisikia, kukiona, ama pengine ni katika mambo ambayo unaweza kusema kwamba una mfano wa kitu ambacho ulipata kutokea. Nianze nawe Patrick.
No, mimi nifikiri tumuulize Ali kwa sababu wao tayari wamesha experience hiyo.
Kuna kitu anaweza
Vitu gani ambavyo mnakabiliana navyo kama wana diaspora au Wakenya ambao mna uraia pacha ambavyo kweli ni mwiba katika maendeleo yenu?
uraia pacha.
Okay. La kwanza, tulipokuwa tunapigania uraia pacha, tulikuwa tunataka haki ya kupiga kura. Tupata haki ya kupiga kura, lakini katiba ilitumia neno progressive kumaanisha yani itafanywa lakini kwa njia endelevu, wataanza kufikia hapa alafu waende taratibu mpaka wafikie watu wote. Kwa hivyo kufikia sasa Wakenya wa sehemu za East Africa, Uganda, wanaoishi Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, nafikiri hadi South Africa, washapiga kura katika kura za Kenya. Hii kura ilipita mwaka wa 2017. Na sasa tuko katika hali ambapo hatujui tutafikiwa lini.
Oh, kwa hiyo unaposema progressive ni kwamba ni kama vile wigo unatanuka kulingana na muda. Kwa hiyo tumeanzia hapa hapa. Kwa leo hii tunavyozungumza, wakina Muturi ambaye ni Mkenya zaidi anaweza akampigia kura Hillary Clinton, lakini akashindwa kumpigia kura Uhuru Kenyatta.
Basi na tegemeo la kwanza ilikuwa tulikuwa tunataka kujihusisha katika mchakato wa kisiasa nyumbani. Lakini sasa kwanza sisi wa Marekani ambapo ndo kuna Wakenya wengi zaidi duniani bado hatujapata fursa. Tulipata kura mwaka 2013, hatukuruhusiwa kupiga kura. Kulikuwa na kura nyingine mwaka 2017, hatukuruhusiwa kupiga kura, na kuna kura ambayo inakuja mwaka wa 2022 tunategemea kupiga kura, lakini hatujui hali itakavyokuwa.
2022 progress itakuwa imefika wapi?
So hiyo changamoto moja kubwa. Changamoto lingine ni ile kutumia uraia kutumiwa kama chanzo cha kutisha mahasimu wa kisiasa. Sijui kama mlikuwa mnafuatilia story ya Miguna Miguna ambaye ametimuliwa kutoka Kenya kama Mkenya na akapelekwa Canada.
Miguna Miguna nakumbuka tulikuwa tunafuatilia sana ndani ya One Mic.
Ametimuliwa kutoka Kenya akiambiwa kuwa yeye si Mkenya.
Alirudi lakini hivi hajarudi eh?
Hajarudi Kenya. Tangu alijaribu
Alijaribu kurudi. Okay, nataka kusema
kurudi, lakini alipofika Ujerumani wakamrudisha, wakakataa, yani Lufthansa na airlines zote zikakataa kumleta hadi Nairobi.
wow.
Na kilichofanyika ni kuwa wale ambao walikuwa na uraia wa nchi nyingine kabla ya katiba mpya kupitishwa, ilikuwa tayari ushaondoa uraia wako wa Kenya.
Oh, okay.
Walikuwa bado hawajarudishiwa rasmi
Kwa walichukua, okay.
Sasa kuna njia, kuna sheria ambayo ilipitishwa baada ya katiba mpya kwamba ulikuwa unafaa, kuna fomu ambazo lazima ujaze ili kuweza kujirudisha rasmi kama Mkenya kwa wale ambao walikuwa raia wa nchi zingine hapo awali.
Kabla ya mabadiliko ya katiba.
Lakini ilikuwa ni kesi ambayo iko kotini kwa sababu mawakili wake walikuwa wanasema kwamba hawezi kuchukua uraia wa mtu na kabisa katiba imesema huwezi kuchukua uraia wa mtu wa uzazi. Kama ilikuwa kesi iende kotini, kama ilikuwa ni faini utatolewa, au hata kama ni jela utaingizwa kwa sababu ya kukataa kujaza hizo fomu, lakini hiyo uraia wako wa uzazi.
haki yako ya
Ya uzazi, yake ya kuzaliwa.
Lakini sasa ilitumika kisiasa, akaondolewa juu juu mara hivi hivi na hajaweza kurudi tangu aondolewe. Sasa hiyo changamoto moja kubwa sana ambalo ningewasihi watu ambao wako katika mchakato wa kutafuta uraia pacha wazingatie ni mambo gani ambayo yamekuwa yakitendeka nchini Kenya.
kufikiria.
Alafu tulikuwa na balozi pia, balozi ambaye alikuwa ameteuliwa na rais na tayari ashapitishwa katika bunge, kwa sababu katika katiba mpya mabalozi pia ni lazima bunge wakubali.
Lazima yeah, mpya ya Kenya.
Lazima bunge mkubali.
Nimeipenda hiyo.
So aliteuliwa na rais na akakubalika katika bunge, lakini watu wakasema kwamba ana uraia wa Marekani na raia wa Marekani haruhusiwi, au raia wa nchi ya kigeni haruhusiwi kushika kazi kama hii hapa. Ndo wakaenda wakarudi wakasoma ile katiba tena, wakaipeleka kesi kotini. Koti ikasema balozi hajakatazwa, kama una uraia pacha unaweza kuwa balozi. Kwa hivyo koti tayari ilipitisha hiyo hapo.
Na alikuwa balozi, anatumika.
Sasa na tayari alikuwa ashatumwa kama balozi, ashatumwa tayari kama balozi South Korea, anaitwa Mwende Mwinzi.
Okay.
Kwa akachunga kazi yake anaendelea nayo.
Ndo hapo sasa anaendelea nayo. Sasa hizi ndo changamoto ambazo kwamba ni lazima watu, mtu yoyote ambao, nchi yote ambayo itakuwa ikizingatia kutafutia watu wake uraia pacha, waangalie ni mambo gani imekuwa ikitendeka Kenya na wajaribu kuiweka sheria yao kwa njia ambayo kwamba matatizo kama hii haitotokea.
Na vipi swala la kodi? Kwa watu ambao ni Wakenya ambao wana aidha biashara nyumbani, nyumba, I mean pango, vitu kama hivyo nyumbani. Je, kodi zao ziko kwa level moja na Wakenya ambao ishio Kenya au kidogo wanakuwa penalized?
Kigeni au
Hapana, pale utakuwa sasa kama Mkenya. Sasa wewe utakuwa ukiwa una nyumba ama una ardhi ama nini, kodi yako itakuwa tu kama Mkenya sasa. Lakini tatizo ambalo lipo katika maswala ya kodi ni kwamba wewe kama Mkenya unastahiki ile hapa America tunaita filing taxes. Sijui nilikuwa namuuliza Bandio leo filing taxes tunasemaje kwa Kiswahili?
Tunaijua tu kama kufaili tax.
Yeah, sasa ni lazima kila mwaka ufile taxes ukiwa wewe ni Mkenya.
Bana, lazima bana na kitu bana.
Ikiwa umefanya kazi, ikiwa hujafanya kazi. Ikiwa hujafanya kazi kuna zile zero taxes. Sasa kuna faini mtu anatozwa asipo file. Sasa kwa mara nyingi watu ambapo wanaenda kuchukua uraia wao wa Kenya na alafu wanachukua ile PIN, tuseme kwa mfano umeenda kumiliki ardhi au umeenda kununua nyumba, unahitaji hiyo PIN number kutoka kwa Kenya Revenue Authority. Sasa wakati ambapo unaenda kuchukua hiyo PIN na nini, na unataka kwenda sasa kujiwasilisha kabisa kama Mkenya, ukienda pale KRA wanakuambia wewe huja file ushuru tangu ulipokuwa miaka 18. Hebu tuseme kijana mdogo kama Bandio, tuseme kwa mfano wa miaka 32.
Mdogo is the keyword here. Maana bado mdogo.
Kijana mdogo tuseme tu kwa mfano labda miaka 32.
Kwa anadaiwa miaka 12
Yes, mimi
Anadaiwa miaka 14.
14 ya kodi.
14 na kila mwaka ni 20,000 ya Kenya faini, ambayo ni kama dola 200 za Marekani. Sasa ufikirie mtu ambaye labda wewe labda una miaka 45, utakuwa unatozwa maybe dola 200 ufanye mara 20. Inakuja ngapi hiyo? Inakuja dola 4,000. Unaambiwa sasa tunakudai dola 4,000. Hapo basi.
kabla hujafanya kitu chochote.
Kabla hujafanya chochote.
Na yani nafikiri filing tax ni kama maorodhesho ya kodi hasa binafsi, kwa maana kwamba kila mtu anategemewa kwamba
Ndio maana watu wengi hawataki kurudi, wakishapiga hesabu hizo wanaona
Yeah, sasa kuna ile compliance certificate ambayo KRA inakupatia
KRA ndio hiyo Kenya Revenue Authority.
Kenya Revenue Authority. Kuna hiyo compliance certificate kusema kwamba wewe umetimiza mahitaji yako yote ya kikodi.
kwa unaweza ukamiliki.
Unaweza kumiliki, unaweza kuandikwa kazi. Waajiri wengi wanataka hiyo compliance certificate. Waajiri wengi wanataka hiyo compliance certificate. So hizi ndio changamoto ambazo zinakumba Wakenya ambao either ni Wakenya wanajaribu kurejea nchini Kenya, wanajaribu kuanza kufanya kazi kule, wanakumbana na mambo kama hii.
Na kama ulikuwa unafanya unasoma sasa, kwa sababu miaka yote hiyo sio kwamba ulikuwa na kazi. Kuna wakati mwingine ulitoka Kenya ukaja hapa kuja kutafuta maisha, kuna baadhi ya miaka 5 ambao ulipoteza tu uko shuleni unasoma.
Nafikiri
How do you justify? Je, kuna utaratibu wote ambao you have to justify kwamba wakati huu na huu nilikuwa sifanyi kazi, nilikuwa, au ni ile kwa sababu wamejipigia hesabu wanadhani tu kwamba
ukiwa Marekani hata kama unasoma unafanya kazi bwana, leta kodi.
Sasa utaratibu ule upo sasa ni ule mwongozo ambao KRA unatoa, kwa sababu hakuna sheria, na ndio kwa sababu zaidi ya uraia pacha na zaidi ya kupiga kura tunapigania pia uwakilishi.
unatakiwa urudi
Nataka kuona wakilishi.
Tunataka kuwa na wakilishi wetu wa kutoka hapa, kwa sababu mtu ambaye ameishi Nairobi ama ameishi Mombasa au ameishi Kisumu haelewi hali yetu hapa.
kazi za
Lakini sasa hii itakuwa wakilishi kutoka sehemu ngapi? Kwa sababu hii pia inaweza ikawa sehemu ya changamoto.
kwa diaspora, wabunge wa diaspora mnataka
Yeah.
Wabunge wa diaspora, na kunazo nchi ambazo tayari zina wabunge wa diaspora, si jambo geni.
Kwa mnataka mpewe yeah, lakini sasa mnataka mpewe nafasi kulingana na, tuseme kwamba labda kulingana na mabara, kwamba kuna diaspora wa Marekani, diaspora wa Ulaya na Asia, angalau kitu kama hicho.
Hii ni hatua.
Okay.
Nakumbuka kama vile niwaambia, hii ni safari hii hapa.
Progressive.
So hata tukipata mwakilishi mmoja tunaweza kuanza na yeye. Tunaweza kuanza na yeye, lakini ubora itakuwa ni watu wa Uarabuni wana mwakilishi wao, watu wa Marekani ya kaskazini wana mwakilishi wao, watu wa kutoka Europe nao wao wana mwakilishi wao.
Kwa Marekani kusini.
kwa kila bara au kila
Kila sehemu ambao kuna Wakenya wa kutosha. Sitaki kusema bara, Sitaki kusema.
okay. Kuna quota kota, lazima kuwepo na kota fulani, kama kuna wawakilishi kadhaa wanaweza kuwa ndipo na mtu wao.
Kwani yeah.
Kabisa.
Tuyafanye kama majimbo kwamba unasema kwamba kwa ukubwa huu mnastahili kuwa na mwakilishi, kwa ukubwa huu.
Na ndo nasema sasa tume ya uchaguzi ikiweza kuja huku itusajili, ijue kuna wapiga kura wangapi. Wanaweza kutumia hizo namba. Juu hapa.
Mnapendekeza kutumia namba zile zile ambazo zinatumika Kenya, kwamba kama jimbo la Kiambu sijui kwa sababu kuna watu fulani inakuwa jimbo wakiongezeka. Kwa mfano mimi nina hakika kwamba kwenye nchi zetu kwenye jimbo fulani, labda jimbo la kiasi fulani, sijui kama ni kwa eneo au kwa idadi ya watu, kwamba labda wakiongezeka watu wakiongezeka wakawa mara mbili yao, jimbo linaweza likagawanywa lile. Kwa hiyo
Majimbo Kenya katika katiba mpya inaenda kwa idadi na pia inaenda kwa hiyo jiografia, kwa ukubwa wa sehemu.
geographic, kwa ukubwa wa ardhi. Okay.
Inategemea. Kwa hivyo kuna majimbo ambazo zina watu wachache, utakuta kuna majimbo na Kenya tunaziita eneo bunge. Jimbo ni neno la Kitanzania ilo hapo, hata niwafunze.
Ni mnaita eneo bunge.
Tunaliita eneo bunge.
Sawa.
Kuna maeneo bunge ambayo kwamba ina watu wachache labda 10,000, na kuna maeneo bunge ambayo ina watu wengi sana kama Kibra. Zina watu wengi sana. Sasa ndo mimi nasema wanaweza kutumia vigezo vile vile kutuangalia sisi, kwa sababu sisi tunajua tuko wengi.
Wakapata watu wengi pale.
Kama hapa Marekani labda tuko karibu 200,000 wa Kenya. Tuko labda karibu 200,000 au ikipungua sana, labda 180,000, lakini tuko wengi sana. Najua weko wengi sana wengine Uarabuni. Weko wa Kenya wengi sana pia.
Huko.
Ukienda kule London Uingereza kuna Wakenya wengi sana kule. Kwa hivyo numbers tunazo, bora tuhesabiwe na tupate uwakilishi wetu. Tunasema hii ni hatua. Kumbuka tulianza mwaka wa 2001 ikitajwa bungeni Azimio, na sasa tuko mwaka wa 2020, karibu miaka 20 sasa, na bado tu tunaendelea.
2020.
Bado tu tunaendelea. Kuna mchakato nchini Kenya, sijui kama mnafuatilia, wa Building Bridges Initiative, ambapo wanataka kurekebisha yale mambo ambayo kwamba wameona haitekelezeki vizuri katika hii katiba mpya. Kwa hivyo kuna mchakato, na katika huo mchakato tuna mambo yetu ya diaspora pale ndani, ambapo tumepinga hili swala la kutukataza kuwania viti vya ubunge. Tumepinga mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo tumepinga, na tunataka kuwa pia na mwakilishi wetu. Ile mambo ipo pale ndani. Nakwambia ni safari.
Tuangalie sasa kwa kumalizia, kabla hujagusia mambo mengine. Nini wito wako diaspora, raia wa nchi yote katika mchakato wa kupata uraia pacha ama hadhi maalum? Nini ambacho unaweza ukawaambia Tanzania tukiwemo, kwa sababu ni kati ya michakato ambayo tunataka na lengo hapa ni kwamba tunapoingia tuingie kwa usahihi, hata kama itakuwa kwa mwendo kasi mdogo, lakini make it right the first time.
Yeah. La kwanza ningependa watoe ili dhana kwamba kuna watu ambao wana uraia pacha wataleta mambo ya ujasusi na uchochezi. Hiyo hapo tushalizungumzia.
Yeah, hiyo ngumu hiyo.
Kwa hivyo hiyo ni propaganda hiyo hapo.
Yeah.
Hiyo si jambo la kweli. Alafu pia wazingatie maswala tuliokumbana nayo nchini Kenya, kama mambo ambayo Miguna Miguna alikumbana nayo, Balozi Mwende Mwinzi wa kule South Korea, mambo aliyokumbana nayo. Hii ni mambo pia kuzingatiwa, na muhimu pia mjue kwamba hii ni safari, hatua kwa hatua. Hamtopata kila kitu kwa siku ya kwanza, na mjitayarishe na wanasheria na mawakili, kwa sababu kuna vita ambavyo kwamba vitaingia mahakamani. Kuna vita ambavyo kwamba vitaingia mahakamani kwa sababu kama hiyo, kwa mfano kumruhusu mtu kuwania kiti hadi atakaposhinda ndio ateme uraia wake, ilikuwa ni vita vilivyopelekwa mahakamani.
Hapa ilikuwa ni vita iliyopelekwa mahakamani. Yeah.
Vita hivi vya Balozi Mwende Mwinzi ni vita vilivyopelekwa mahakamani. Kwa hivyo nitaka watu wajitayarishe na wajue hii ni safari ndefu hii hapa.
Naam, tulikuwa na Ali Badawy, mwakilishi au mtaalamu wetu kutoka Kenya, ambaye tulikuwa tukizungumzia swala ambalo ni nyeti sana kwa Tanzania, ambayo ni exclusive kweli, kuhusu swala la dual citizenship au uraia pacha, ambapo Watanzania wengi ambao wanaishi ughaibuni wamekuwepo na maswali, lini itafanyika, lini itapitishwa, na liko kwenye mabano kwa sababu watu wengi hawajui kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Exclusive. Uraia pacha.
Kumekuwa na wawakilishi kutoka diaspora kwenda bungeni kutaka kupata ufafanuzi jambo hilo, bado liko kwenye mabano kama nilivyosema, na tumepata angalau idea wenzetu wamefanikiwa vipi, walitoka wapi.
Pa kuanzia.
Imechukua miaka 20 kama unavyosikia mpaka wamefikia walipofikia. Kwa maana hiyo kuna nafasi nzuri sana ya kujiandaa wakati tunaingia katika mchakato huu ambao tunategemea siku moja utazaa matunda. Nikushukuru kwa nafasi yangu. Mwenzangu, sijui una lipi la kumalizia.
Well, labda niseme tuje tuwatafuta wakina John Maina na kina Muraguri. Hao waje watupe zile tips za nini walifanya, na pengine tutakapoweza kuwapata inaweza ikawa njia nzuri, kwa sababu kama tayari watu walishaanzisha gurudumu, kwa nini sisi tuanze kukaa chini na kuanza kubuni gurudumu jipya?
Gishane Muraguri. Yeah.
Wapo ambao wanatambua vipi waliweza kukusanya, kama waliweza kufikisha zile, hata watu wa KCA hao waliweza kufikisha zile sahihi karibu 10,000 katika nyakati zile. Hiyo ukiweka katika hali ya sasa na uwezekanaji na mitambo na kila kitu sasa hivi ni kama sahihi 100,000, kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kuzipata, wakaweza kuzipata.
Na tusimsahau pia balozi wa Kenya Botswana Mohamed Chidie, ambaye ndo alipokuwa mbunge wa Lagdera, alileta azimio hili kwa mara ya kwanza wakati ambapo watu walikuwa haizungumziwi, walikuwa hawajui ni nini.
Yeah. Ndio alikuwa wa kwanza akaleta, walikuwa hawajui ni nini. Mimi kwa kweli ni hayo tu kwa sasa, lakini niseme kwamba hii ndio imeanza sehemu ya mada ambazo tutakuwa tukizileta hapa na kuweza kuzungumza. Jambo kubwa zaidi ni kuweza kui Celeb Africa, Tanzania tukiwemo, Kenya ikiwemo. Hii mijadala ndio ambayo inaamsha fikra na hakuna